Jumanne tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 3 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema JPM atoa ya moyoni ushindi wa Taifa Stars. Na habari nyingine katika gazeti linasema Euro 2020 fainali zisizo na mwenyeji zitakazopigwa mataifa 12. Habari kamili katika ukurasa wa 19, na gazeti hili likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Taifa Stars wakiwa Ikulu wakipiga picha pamoja na rais, makamu wa rais, waziri na waziri mkuu wakiwa Ikulu. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema magazeti ya Tanzanite fahari yetu yatoa milioni 4 Stars. Na habari nyingine nasema Simba yaanza kuiwinda Mbao FC. Gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli asema vita AFCON imeanza. Ainogesha Taifa Stars, bondia Mwakinyo kwa viwanja, amwaga bilioni 1 huku akiwataka. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard yazidi kunoga akipiga ya 100 Ubelgiji. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema zawadi ya wakosha Taifa Stars. Zawadi ya wakosha Taifa Stars Mwakinyo. Msuva asema JPM ameona mbali, kama angepewa pesa zingeisha. Na habari nyingine katika gazeti nasema Munike afunguka safari ya Misri. Ronaldo mwendo kasi, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Hazard ashikiki Ulaya, habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni baada ya kufunga goli la 100. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Magufuli agawa viwanja Stars. AFCON ya Afrika Mashariki. Na habari nyingine nasema Mwakyembe aomba radhi mashabiki, habari kamili katika ukurasa wa 46. Dr. Shein aipongeza Stars, habari kamili katika ukurasa wa 46. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hichi ndicho kilichoiua Uganda. Ni kipi hicho? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Ni baada ya Taifa Stars kushinda magoli 3-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tenga Ngulungu wafunguka rekodi kuvunjwa AFCON. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Shangwe Stars ya mkuna JPM na vurugu za mashabiki Stars versus Uganda zaua mtoto. Na tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Stars yampa uhondo JPM, akipewa uhondo na Taifa Stars na kuamua kugawa viwanja. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba waanza kazi kuiua Mazembe. Rais Zanzibar aipongeza Stars. Na habari nyingine nasema Snura asema wasanii tumeonesha uzalendo. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Rais Magufuli awazawadia Taifa Stars viwanja Dodoma. Serengeti Boys apewa bilioni 1. Bondia Mwakinyo naye aula. Awataka mashabiki wa Yanga kuwasapoti Simba pindi wanapocheza ligi za nje. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ni pale ambapo wachezaji wa Taifa Stars walipoenda kutembelea Ikulu na kupongezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi ya kuiangamiza TP Mazembe yaanza rasmi ni huko Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Gareth Bale akaribishwa Tottenham. Gazeti Fahari Yetu linapambwa na habari kubwa inasema magazeti ya Tanzanite Fahari Yetu yatoa milioni 4 Stars. Yanga Tabora wahamasisha kuchangia timu. Hiyo ni gazeti la Fahari Yetu. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Modewji aita kikao kizito, wasuka mkakati kabambe wa kuiangamiza TP Mazembe. Osems ajivunia majembe yake kuipeleka Stars AFCON. JPM awazawadia viwanja Stars, awapa bilioni 1 Serengeti Boys, Tino, Tenga, Mwakinyo nao waula. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club wajipanga upya, Alliance kazi wanayo Azam Cup, wapinzani wao ligi kuu bara. Habari nyingine katika gazeti nasema Hazard afikisha mabao 100 Ubelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Niyonzima Chirwa wapishana. Niyonzima Chirwa wapishana. Wapishana wapi? Basi tuna gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumanne tarehe 26 2019. Gazeti ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema Uchuro.
Mourinho astabiria mabaya timu za England. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard afikisha mabao 100 Ubelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kocha mzungu hatakiwi Nigeria. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Koeman abeba lawama Uholanzi na Klopp pressure, Henderson kuikosa Tottenham. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars inatetema, nyundo 15 kali za JPM kwa Stars. Na habari nyingine nasema Makambo Ngasa wawekwa kitanzini. Simba ya hepa kihunzi cha TP Mazembe. Ni kihunzi gani hicho ambacho Simba ameweza kukikwepa? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Michuano ya Euro leo Jumanne ni Malta versus Hispania kuanzia mishale ya saa 4:45 usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars inatetema, milioni 10 wachezaji mamilionea Dodoma. Kikosi cha Taifa Stars cha tinga AFCON wagawiwa viwanja huko jijini Dodoma na kugawiwa shilingi milioni 10 kujazwa mfukoni. Gazeti la Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa hizo katika ukurasa wake wa mbele, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema si shwari, Naby Keita akalia kutikavu kupigwa bei pale Anfield. Na sasa mastaa juu katika ukurasa wa 11, Zidane apania kumnasa Mane akakipiga Real Madrid. Gazeti la Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini kabla tujaondoka, basi tutazame katuni moja tu ya kijiwe chetu hii. Hapa yupo Mwagito. Mwagito anamwambia jamaa, hapa kuna box, anamwambia huyu jamaa, si ulisema wewe ni hatari zaidi ukiwa ndani ya boksi, ingia tukuone. Jamaa sana shangaa, anasema oh, anasema kwani hii ndio 18? Akiwa anamuuliza nani Mwagito, sasa kama hii ndio 18 maana amemwekea box pale jamaa hadi aweze kuingia. Basi katuni ya Mwagito ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 3 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.